Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, habari mtazamaji wa Africa TV2. Naam, karibu tena katika kipindi chako cha Kinga na Afya. Naam, kwa mara nyingine tena nadhani sura sio ngeni, lakini tupo katika kipindi kingine kipya, au kwamba nahodha, siwezi kusema nahodha tena kwa huku, kwa huku naweza nikawa ni rubani pia. Kwa ndege yetu hii ya leo ya Kinga ya Afya itaruka kuanzia muda huu mpaka kufika pale tamati ya kipindi kama hichi tulipowekewa inshallah, na itakuwa na ma air hostess wake. Nazungumzia kwa upande wa Facebook, tutakuwa upande wa live pia Instagram na upande wa YouTube pia. Usisahau kutufuatilia pia kwa mitandao kama hii ya kijamii kwa upande wa YouTube, ku like, share na comment kwa kipindi hichi cha Kinga na Afya. Mitamboni tupo na wale wanaotuwezesha kufika hapa, nazungumzia pia wadhamini au wale wadau wa kipindi hichi, nazungumzia wadau wa Youth Against Cancer ambao wanasimamia show nzima ya Kinga ya Afya. Jina langu ni yule yule siku zote, Muhammad Mkwepu. Basi siko peke yangu, nitakuwa na mgeni hapa leo studio tukizungumzia masuala mbalimbali kwa mada hii ya leo ambayo tutakuja kuitambulisha baadaye, baada ya mgeni kujitambulisha, ambaye ni daktari kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa. Nisiwe na maneno mengi, basi niweze kumkaribisha ajitambulishe, alafu tuendelee na mada husika ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibu. Kwa majina ni nani? Watasalimia watazamaji wapate kufahamu.
Naam, asante ndugu mpenzi mtangazaji kwa nafasi hii.
Ndio.
Kwa jina naitwa Ali Rashid Hamad na Mtanzania kutoka chuo cha International University of Africa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Kama tupata kumsikia ameshindwa kujinadi tu kusema ni daktari. Lakini Daktari Ali Rashid Hamadi kutoka nchini Tanzania, ambaye pia ni mkufunzi katika kumalizia miaka yake ya mwisho ya hapo chuoni alipo. Leo tutakuwa naye katika mada nzima ambayo inayosema kwamba athari za tamaduni kiafya. Athari za tamaduni kiafya. Mimi sitakuwa na maneno mengi kusema kwa siku ya leo, lakini kwa kuwa tupo na daktari, naamini kwamba tutapata yalikuwa mengi sana na tutaweza kujifunza kitu gani tukifanye katika masuala zima ya kulinda afya zetu.
Inshallah.
Basi tusiwe wenye kuwa na maneno mengi, basi tuelekee kwa daktari ili tuweze kujua yapi tumeweza kuandalia siku ya leo katika kipindi hichi cha Kinga ya Afya. Naam, tukianza sasa kwako daktari, nazungumzia katika masuala haya, maanake ni upande wako nyie sasa kutuelezea afya, maanake afya siku zote tunapata kuona kwamba watu wengi kwa sasa, yani tupo mambo kama hayo, magonjwa ni mengi, na hata mimi hapa naweza nikawa pia ni mgonjwa maanake. Lakini sasa katika mada yetu hii ya leo ambayo nisema ni athari za tamaduni kwa upande wa afya, kama tujaenda katika mada husika, inabidi tufahamu kwanza, tupate kujua kwako wewe kwamba nini maana kwanza ya neno hilo, naweza kusema ni tamaduni. Afya, tupate nini maana ya afya kwanza, alafu then tuendelee na masuala mengine.
Tukiangalia tafsiri kamili ya neno afya, mimi niseme nichukue moja kwa moja kwa jumuiya, yani Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa unaoshughulikia masuala mazima ya afya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nazungumzia WHO, wao wanasema kwamba afya ni hali ya mtu kuwa sawa, yani yuko sawa kiakili, kimwili, lakini pia hata kiroho pia. Wanasema pia mtu akiwa yuko sawa, yuko mbali kabisa na magonjwa, basi huyu mtu anakuwa yupo sawa kiafya.
Ndio.
Lakini wapo watu wengine mbalimbali ambao wakatafsiri kivyao pia, tukasema kama mwanafalsafa mmoja, kama sikosei ni Mjerumani, alisema kwamba ni kiwango cha ugonjwa, yani afya ni kiwango cha ugonjwa ambacho kinaweza kufanya wewe kuweza kufanya mambo fulani ambayo kwamba kwa kiwango chako ambacho unaweza kufanya.
Sawa sawa. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ikiwa unaweza kufanya mambo yako vizuri, basi uko na afya. Na kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye kwamba si mgonjwa. Kila mmoja ana maradhi yake ambayo kwamba yani inawezekana sasa hivi unayajua, lakini basi unafanya mambo yako vizuri.
Ndio. Sawa.
Lakini mengine huyajui, lakini baadaye yatatokea kwa sababu maradhi yanakuwa yamejificha kuna wakati. Umeona? Ni kama hivyo. Naam.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unasema kwamba hata mimi nilikuwa hapa naweza pia nikawa mgonjwa.
Taban, unawezekana kwa afya ni mgonjwa.
Bwana, kama mtazamaji wa Africa TV, kama utapata kumsikia daktari, na mimi tayari nishaitwa mgonjwa japo nimekaa kwenye kiti hichi na ikiwa nikimhoji, lakini kama mimi ni mgonjwa basi hata wewe unatazama kipindi hichi cha Kinga na Afya, basi nawe nadhani utakuwa ni mgonjwa. Kwa nini tu wagonjwa? Basi ungana katika ndege hii ya leo katika Kinga na Afya tuweze kujua ni yapi yamejificha katika swala zima kwa upande wa afya.
Naam.
Sasa brother, tumetoka kujua nini maana ya afya na ukapata kuelezea kwa WHO, unazungumzia ni hao ni mawakala kwa upande wa kwenye afya kutujuza. Sasa kuna hili neno ambalo linaendana na mada, japo kwa ufupi sijajua ni kama katika kada yenu, neno tamaduni.
Aha.
Kwa sababu mada yetu ni athari za tamaduni kiafya. Tupate maana ya tamaduni alafu tufungue mada kwa uwanda ulio zaidi.
Kwanza nishukuru waandaji wa mada kwamba alhamdulillah mada ni nzuri na nimefurahika nayo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na tukisema kwamba nini maana tamaduni, ya maana yake ninarejesha sasa nyuma, ndio maana akaniuliza kwamba ukasema kwamba inawezekana ikawa si katika mambo yenu. Hapana, ni katika mambo yetu, kwa sababu tamaduni ni mjumuiko wa mambo yote ambayo kwamba yanaendesha maisha yetu, yani iwe kisiasa, kiuchumi, kijamii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mjumuiko wa masuala yote ambayo yanakwenda katika maisha yetu ambayo tunakwenda nayo, na yanakuwa yanaanzia kuanzia mtu mmoja mmoja, kikundi cha watu mpaka jamii nzima. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya jamii moja na jamii nyingine, kila jamii ina tamaduni zao na tunatofautiana katika hivyo.
Ala.
Kwa
Sasa kwa namna kama hiyo, maanake umetoka kuitaja au kuelezea tamaduni na afya. Je, vina mahusiano kwa wakati mmoja?
naam, kwa sababu ndani ya tamaduni basi kunaweza yani kuna vitu ndani yake ambavyo vinahusiana na masuala ya kiafya.
Ndio.
Kwa hiyo uhusiano lazima uwepo, na mojawapo humwathiri mwenzake, hasa ni kukusudia tamaduni huwa zinaathiri sana afya ya binadamu.
Kiafya.
Kwa hiyo nafikiri kila tukienda mbele tutakuja kuelezea zaidi mambo hayo yako vipi, lakini uhusiano upo mzuri sana.
Sawa sawa. Sawa Daktari Ali Rashid. Na kwa kutokea hapo kupata kujua kwamba umesema kimoja kinakuwa na muathiri mwenzi, yani au kwamba vyote vinakuwa vinaenda sawa.
Naam.
Sasa tuja kurudi katika mada yetu hii husika ya leo, kama athari za tamaduni kiafya. Tunabidi kwamba au ninaomba kwa ridhaa, maanake mimi nipo ridhaa ya watazamaji wanaotazama kipindi kama hichi, tufahamu kwamba au tujue ni tamaduni zipi ambazo kwamba zinaathiri afya.
Naam.
Maanake umesema vitu vyote vinaendana. Sasa tufahamu, je, ni tamaduni gani ambazo zinaweza kuathiri afya?
Naam, tamaduni ziko za aina tofauti tofauti, na lakini ningependa kuzigawa katika mafungu mbalimbali, sijui mangapi, lakini nitakapoyataja mwenyewe unaweza kuhesabu pia.
Ndio. Yataja alafu mimi nitapata kuyasikiliza na baadaye.
Na sasa tukiangalia katika masuala mazima ya kitiba, kwanza kitiba, kwa sababu mada yenyewe ni masuala kuhusu afya na kinga.
Ndio. Ndio. Kitiba. Ndio.
Basi kitiba kwanza, kwamba tamaduni zetu yani kila jamii ya watu unakuta ina aina zake za kitiba, yani kuna njia ambazo wanatumia kwa ajili ya kutibu watu ambazo ni tamaduni zao tunasema.
Sawa.
Sasa hii jambo hili tunaweza tukasema wao kwa wao upande wao wanaona ni sawa, lakini tukija upande wetu wana afya tunajiuliza, je, wanafuata taratibu zile za kiafya? Je, wanachokifanya ni sahihi? Kwa sababu tutakuta kuna watu ambao wanafanya mambo kama hayo, lakini hawatumii vitu ambavyo visalama, vifaa salama hawatumii. Umeona, labda kama wanatumia kwa mfano, kuna masuala mazima ya jando na unyago, watu wanakwenda kwenye masuala ya kutoharishwa wanasema.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa wanakuta mtu sawa wanafanya hivyo, lakini hospitali zipo, ila kutokana na utamaduni wao ni kwamba wanazoea wanafanya wenyewe nyumbani.
Sawa sawa.
Sasa je, wanatumia vifaa gani katika kufanya ile tohara iwe salama kabisa?
Sawa sawa.
Sasa hapo ndipo ambapo kunapokuwa tunasema tamaduni zao zinapelekea athari katika afya ya binadamu.
Afya ya binadamu.
Hiyo ni katika upande mmoja wa kitiba.
Kitiba.
Naam. Na nimetoa tu mfano wa tahara, lakini kuna masala mengi sana ambayo yanaelekea katika masala hayo ya kitiba. Utakuta tu watu unakutana nao ambao utakuta mtu amechanjwa hivi. Sasa unamuuliza, yani unajiuliza mwenyewe, sawa, anasema tamaduni yake. Okay, mimi yani haitakiwi kumdharau mtu, atakuwa mtu mheshimu.
Ndio.
Lakini je, wakati anafanya hivyo ilitumika njia salama? Na anafanya hivyo, je, baada pale itatokea kitu gani? Kwa sababu utakuta madhara makubwa ambao watu huwa wanapata, hasa katika swala zima la ukeketaji.
Sawa sawa.
Ukeketaji utakuta wasichana wanapoteza damu nyingi sana mwisho wa siku, na ni hatari yani, umeona.
Ndio.
Na utakuta baada ya pale inawezekana mtu akaja kupata matatizo baadaye, matatizo ya uzazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya masuala kusema kweli ya kiutamaduni yana athari sana katika afya ya binadamu.
Sawa sawa.
Tukiachana upande huo wa kitiba, Tutakuja katika upande wa milo, yani vyakula tunavyokula.
Ndio.
Utakuta kuna baadhi ya jamii, baadhi ya vyakula hawatumii, na sisi tunaamini kwamba afya ya binadamu inatokana na mtu kufuata taratibu za kiafya, kwamba mtu akawa anakula vizuri, anakula kulingana na utaratibu, mlo kamili yani.
Ndio.
Umeona, unakula wanga kwa kiwango maalum, protini kwa kiwango maalum, mafuta kwa kiwango maalum, umeona.
Sasa.
Na hapa kwa mafuta tutakuwa makini sana, sababu tu mafuta si kitu kizuri sana kikizidi sana mwilini. Naam.
Ndio.
Sasa unakuta kuna baadhi ya jamii masuala haya ya vyakula, baadhi ya vyakula fulani hawatumii, mfahamu. Lakini vile vyakula vina faida. Kwa mfano, wiki 3 zilizopita nilikuwa na presentation, nilikuwa nimefanya masuala mazima ya vitamin B12 deficiency.
Ndio. Sawa sawa.
Nikawa tunatumia, kuna test moja inaitwa Schilling test. Sasa unakuta kwamba ndani yake mule tunapima kiwango cha yule mtu kuweza kuabsorb, yani kufyonza mwili wake kufyonza ile vitamin B12. Kuna watu wana tatizo hilo. Sasa unakuta kuna mtu ana tatizo hilo ambalo baadaye inakuja kumpelekea anapata anemia.
Amen.
Anemia ni upungufu wa damu mwilini.
Sawa sawa.
Umeona? Yani zile RBC ambazo ni cells kwa ajili ambazo zinabeba oxygen na masuala mengine, yani zinasaidia sana katika masuala mazima ya transport of oxygen, unakuta ziko chini, ziko low katika mwili na ni muhimu sana.
Chini katika mwili wa binadamu. La.
Sasa unakuta ni mtihani sana mtu kama huyu, kwa kuwa nini tu yeye hali vyakula vile ambavyo vinavyopelekea utengenezaji wa nini ya vitamin B12.
Vitamin B. Hapo daktari umepata kuelezea kwamba sijaenda huko sigusia kwa masuala mazima ya jando na unyago.
Naam.
Hapo kuna masuala mazima ya milo. Tunavyofahamu au tamaduni nyingi za kwetu sisi wana Afrika na Afrika nazungumzia kwa sisi ambao tunapenda tunazungumza tunapenda ni lugha yetu ya Kiswahili.
Yeah. Naam.
Kuna hali kwamba ya mila bila kwamba mwanamke akiwa mjamzito labda asile vyakula fulani kupelekea kwamba anaweza akasababisha mtoto kuwa mkubwa. Mambo kama haya nyinyi wana wa afya mnazungumziaje?
Ndio hayo tunaposema kwamba kwa sababu katika masuala ya kitamaduni kikubwa pia inaathiriwa na masuala ya elimu ya kurithishana. Hii yani
Hauoni kama inajenga hii? Inaingia akilini?
mimi siwezi kusema inaingia akilini kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba either vimethibitishwa ama havijathibitishwa kisayansi. Kwa mimi ninachokiongea ni kile ambacho kimethibitishwa kisayansi.
Ndio.
Unifahamu vizuri.
Ndio.
Kwa ndio maana akasema kwamba wao wanachokifanya, je, kipo ndani ya utaratibu maalum? Unafahamu? Sasa unaweza kukuta unafanya kumbe unakosea.
Sawa sawa.
Umeona?
Samahani kabla sijaenda mbali sana. Mtazamaji anatufuatilia sasa hivi, huenda kuna kitu umekitaja hapo, upungufu wa anemia hapo, kwamba unaweza kutuelezea kwamba tukaweza kujua. Maana kuna mwingine kwa mfano sasa hivi kuna wale ambao kwa mfano sasa hivi yupo barabarani anazungumzia hana TV lakini ana upande wake anatumia simu na amefungua ukurasa wa Africa TV ipo live kwa upande huo, na amesikia kitu anemia na umesema upungufu wa damu, vitu kama hivyo, unaweza kutaja vitu vyakula ambavyo kwamba sawa, ili mtazamaji akivisikia basi aweze awe ni mtu mwenye kuvifuatilia vitu kama hivyo.
Katika upungufu wa damu anemia, unakuta kuna vyanzo mbalimbali, unafahamu.
Ndio. Ndio.
Unakuta kwamba kuna chanzo, inawezekana mtu akawa na kitu tunasema iron deficiency. Hii pia ni aina ya anemia, iron deficiency anemia. Mtu anaweza akawa na tatizo la madini ya chuma ndani ya mwili wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake huyu mtu anatakiwa ale vyakula kwa ajili ya kunini?
Kuongeza.
Kuongeza ile kiwango cha nini? Cha madini ya chuma mwilini mwake, na mwisho wa siku kupelekea uzalishaji wa hizo red blood cells, yani seli hai nyekundu za damu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa maana hiyo, maana yake tiba kubwa inakuwa ni chakula, na kama mtu ana tatizo jingine binafsi, basi madaktari wao watafanya utafiti na watajua ndani yake kuna kitu gani.
Ndio.
Kama hivyo pia unakuta kuna mtu anaweza akawa na aina nyingine ya anemia, tunasema inaitwa megaloblastic anemia, ambayo hiyo inasababishwa na masuala hayo ya vitamin B12 deficiency, yani upungufu wa hiyo vitamin B12, ambapo utakuta vyakula kama mboga mboga, umeona, samaki, umeona, yani wanyama baharini, samaki, pweza, umeona, unakuta kama hivyo wanapelekea.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na sana sana tunakuta hata kama mzazi ametoka kujifungua, tulikuwa tunaona tu nyumbani, lakini unakuta baada ya kuingia darasani ndio unaona kumbe sasa walikuwa wanafanya sahihi bana, kwamba utakuta baada ya kujifungua Supu supu zile zinasogea sogea pale, vitu vizuri vizuri, kwamba kuhuisha ya afya yake kutokana na kwamba ametoka kwenye uzazi, basi damu yake imepotea kwa wingi sana, unakuta sasa inamsaidia kidogo naye kurejea katika hali yake ya kawaida ndani ya muda mfupi.
Ndio. Ndio hivyo. Ala. Sawa sawa, afya. Ndio. Naam, shukrani sana bwana Dr. Hamadi nikuite, manake ni Ali Rashid Hamadi.
Naam, uko sawa.
Sasa tumetoka kuelezea masuala hayo ya tamaduni kwa upande huo na ukapata kutusajihisha na kutuelimisha katika masuala kama hayo.
Naam.
Lakini sasa tunahama hapo kwa pointi moja kwenda pointi nyingine, manake muda ni mchache na vitu ni vingi vya kukuuliza siku ya leo. Kwa sababu mada yenyewe ni tamaduni, athari za tamaduni katika afya, naona vinagusa sehemu mbalimbali. Tuhamie katika swala zima limepata kuibuka na kushika kasi katika uwanda wetu wa Afrika Mashariki. Kuna swala la wanawake wa sasa kutumia tumbaku katika swala zima la kukidhi haja zao za kihisia, nazungumzia tendo kama tendo la ndoa.
Naam. Naam.
Sasa hili ni tamaduni katika nchi kwa sana imetokezea katika nchi ya Tanzania, wanawake wa mkoa wa Tabora, I think so. Je, swala kama hili kiafya liko vipi au mnalizungumzaje nyinyi madaktari?
Kiafya tumbako si nzuri. Tunaweza kusema kwamba tumbako, yani tunaweza kusema tobacco si nzuri.
Ndio.
Japokuwa
Lakini si najirithisha na nilivyo. Ndio.
hapa yani sawa unajiridhisha, lakini sasa unajiridhisha nasema sio?
Najiridhisha, ndio, najiridhisha, ndio.
Ya, lakini tumbako si nzuri tumbako, kwa sababu tumbako imekuja kabisa kwamba hii ndani yake imecontain sumu mbalimbali ikiwemo nicotine, ikiwemo carbon monoxide, umeona, na nyinginezo. Sasa unakuta hizi ni sumu ambazo zinapatikana ndani ya tumbako.
Sawa.
Na tumbako watu wanatumia kutengeneza vitu mbalimbali, umeona? Na kuna aina nyingi za tumbako. Nafikiri kama sikosei ziko kama 6 kama sikosei hivi. Sasa unakuta kwamba hii tumbako matumizi yake ya aina yoyote, matumizi ya aina yoyote ya tumbako si mazuri.
Ndio.
Isipokuwa unakuta pia sisi watu wa afya, hasa watu wa nini, watu wa pharmacy, yani watu wa watengenezaji madawa nini, huwa wanatumia pia tumbako katika utengenezaji wa madawa mbalimbali.
Ndio.
Lakini hiyo ni katika safe way, yani katika njia salama.
Sawa.
Sasa lakini anapokuja mtu kutumia tumbako katika njia yake yote ambayo tofauti na hii ambayo inatumiwa na wanasayansi, maanake huyu mtu anafanya abuse, anatumia vibaya.
Lakini tamaduni zetu tumezikuta kwa wazee waliopita, naelewa.
Naam, naam.
Nabidi nasi maana tunakopi kitu ambacho kwamba wakubwa walishakifanya.
Sawa sawa, sawa sawa.
Usanaelewa.
Yeah.
Wanakuta kuna hili swala la ndoa zinzi siku hizi zishakuwa za vifurushi kwa lugha kwetu sisi wanasema hapo Tanzania, yaani kwamba leo leo kesho mwezi ujao ushaachika. Sasa natumia tumbaku ili nikidhi kwa wanawake, lakini sasa hauoni ni faida moja hapo kiafya?
Yes. Hapana, hakuna faida hiyo, kwa sababu nilifuatilia hilo swala na ni safe way, lakini katika scientific.
Umesema safe way hapo kwa upande wa famasia, na hii ni safe way.
Sijasema safe way katika njia hiyo ya mtu binafsi.
Mnatuchanganya madaktari. Haya, ndio.
Utakuta kwamba nilifuatilia hilo swala, nafikiri ni Dira ya Dunia BBC ambao walikuja na hilo swala wakasema kwamba mkoa wa Tabora nafikiri wana kina mama wanapenda kujichanganyia hivyo vitu, yani kujichanganyia masuala ya tumbako.
Aha. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Nafikiri aina ya tumbako ipi ni ugoro, nafikiri itakuwa wanachanganya ili kujikinaisha na masuala mazima ya hisia za tendo la ndoa, kwamba yeye akitumia ile unakuta hana hisia yani.
Sawa sawa. Ndio.
Na kuna mwingine kabisa nakumbuka alisema kwamba yeye anatumia kwa dozi. Umeona bwana, anatumia kwa dozi. Akijipa dozi yake mara mbili kwa wiki, basi unakuta hana habari na wanaume, na mara nyingi inatumika kwa wajane. Sasa hii ina athari sana kiafya, kwa sababu katika kufuatilia ndio hatuko Tanzania, lakini tunafuatilia yale ambayo yanaendelea.
Ndio.
Kufuatilia ni kwamba madaktari wanasema kwamba wao hawajafanya utafiti kamili kabisa kwamba inapelekea tatizo gani, lakini anasema asilimia kubwa ya wale ambao wanawahoji utakuta wana tatizo la kansa ya shingo ya kizazi.
Sawa. Ndio. Ndio. Kansa shingo Sawa sawa.
Kansa ya shingo ya kizazi. Na ukiwahoji vizuri atakwambia nina historia ya kutumia nini?
Ndio.
Ya kutumia huo ugoro ama hiyo aina ya tumbaku kwa ajili ya kujizuia nisifanyaje, nisipate hisia.
Sawa sawa.
Umeona?
Lakini samahani, lakini kabla hujaendelea mbele, nyie kama nipata kusoma huko madarasa nyuma kabla sijafika hapa nilipo naeleza kaka hapa na kuhojiana naye, pata kujua, mpata kutufundisha madarasani katika masomo yenu ya sayansi ya kwamba Kuna aina mbalimbali za nisema ni kufanya tendo mnahitaji kwa kizungu, sijajua nimepata kusahau. Mkasema masturbate, si ndio?
Ndio, masturbation is.
Sasa mkasema niyo nayo ni moja wapo. Walikuwa na maana gani kama ni wanaafya kufanya kuweka kitu kama hiki kwamba ni sehemu ya kujikidhi haja za kimwili?
Naomba urejee tena swali lako. Labda umegusia sehemu gani zaidi?
Hii wanaweka ugoro nikawa ni sehemu kama mojawapo ya kufanya masturbate, ndio?
Ndio.
Au inakuwa ni nje ya masturbate?
Hapana, hapana.
Ndio.
Kuna mwanamke mmoja alihojiwa, yeye akasema akifanya vile ni kwamba anakuwa hana hisia.
Ndio. Hana hisia.
Yes. Anakuwa hana hisia. Ile kuhusu swala la masturbation sijui liko vipi, kama wanafanya masturbation ama vipi.
Ndio. Tupe faida.
Naam.
Anasema hana hisia.
Ndio.
Kiafya, kwa upande wenu wa wanaafya, kama ni daktari mwanafunzi, ina faida yoyote kwa hayo wanayofanya?
Hapana, haina faida.
Haina faida.
Haina faida kwa sababu mwisho wa siku itamletea matatizo yeye mwenyewe. Kwamba naam.
Unataka kuzungumzia swala samani na kukata na kukata te.
Aha.
Hapo kuna saratani ya kansa shingo ya kizazi.
Ndio.
Unataka kwa shingo ya kizazi.
Ndio, cervical cancer.
Cervical cancer.
Yes.
Mtazamaji na mimi hapa tunaweza tukawa ni wageni kusikia hicho kitu.
Yes.
Saratani ya shingo ya kizazi. Tunaweza tukapata elimu kidogo, sio kidogo, elimu ambayo Allah amekujalia ututanabaishe saratani ya shingo ya kizazi inakuwa kwa vipi?
Saratani ya shingo ya kizazi, cervical cancer, hii ni saratani ambayo inayosababishwa na virus ambayo tunamuita HPV, Human Papilloma Virus.
Ndio. Ndio.
Huyu virus ndio ambaye kwamba anapelekea hiyo saratani ya shingo ya kizazi. Sasa inasababishwa na vitu vingi sana, unaona, ikiwemo ndoa za utotoni, ikiwemo matumizi ya sigara kwa kina mama.
Ndio. Na wewe vilaje mwenyewe umesema cha kwanza ndoa za utotoni.
Sasa hapo hapo ndoa za utotoni, matumizi ya sigara kwa kina mama, unakuta huyu huyu ambaye anatumia tumbaku pia naye anakuwa na athari sana ya kupata saratani ya kizazi kama mwanzo nilivyosema, saratani ya shingo ya kizazi ya.
Ya pili matumizi ya sigara. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu matumizi ya tumbaku unakuta yanapelekea body immunity, yani kinga ya mwili wa binadamu kuwa dhaifu.
Ndio.
Kwa hiyo kumpelekea yule ambaye amepata maambukizi ya huyu virus anaweza akapelekea kupata nini?
Sawa.
Kupata hiyo cervical cancer, yani saratani ya shingo ya kizazi.
Cervical cancer. Sawa.
Kwa hiyo tumbaku inakuwa kama ni kichocheo, ya kama ni cofactor tunasema, kama ni kichocheo katika kuleta hiyo cervical cancer.
Chocheo. Hiyo cervical cancers.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa sababu binadamu, nafahamu, kila mmoja na maradhi.
Ndio.
Sasa mtu hajui anaingia wapi, na ndio maana nataka tuwe na utaratibu maalum. Haiwezekani leo mtu yuko kwa huyu, leo yuko kwa huyu, hapana, haitakiwi.
La.
Unatakiwa mtu uwe na mwenzako mmoja ili uwe salama, umeona, na ufuate taratibu, umeona. Sisemi kwamba mtu ana mmoja naweza nikakuzuia ndugu yangu kwamba uwe na wanne, sio mbaya, ni wewe mwenyewe, lakini sahihi, hamna tatizo katika hilo, lakini tunakusudia kwamba mtu awe anajihifadhi katika usalama, sio tena akikuta huyu anakwenda, akikuta yule anakwenda.
Mimi Muislamu, Ndio, ndio. Ndio.
Huwezi jua mtu anabeba kitu gani, na inaweza kuleta matatizo.
La.
Kwa hiyo utumiaji wa tumbaku si mzuri.
Ndio.
Naam.
Japo ni tamaduni zetu.
Ni tamaduni zao ama wanatumia
Mimi ni mwanajamii ambao kwamba sasa nimekaa badala ya wanaotufuatilia kipindi kama hichi, ya kuona kupata kuuliza ili pate kujifunza na kuweza kwamba kama ilikuwa ni kibaya basi tuweze kuachana nao, kwa sababu ni kinga na afya.
wewe mwanajamii, sio? Okay. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wanasema usipojenga ufa usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa kwa maana kama hiyo ni bora ukatupatia maneno kama hayo ili tuweze kuachana nayo ili baadaye tuendelee na masuala mengine, au unasemaje?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa umetoka kuelezea masuala zima ya hiyo ya tobacco na kuna masuala zima ya kuna ndoa za utotoni, sio?
Naam. Naam.
Aha, sasa hizo ndoa za utotoni zilikuwa vipi mpaka kuelekea hiyo cervical cancers?
Kwa sababu yule mtoto ni mtoto, manake bado hajafikia umri wa kuweza kubeba ujauzito vizuri, kwamba yani mwili wake inawezekana kwa tayari kishapevuka, lakini sasa kukaa katika shape ambayo anaweza kuhimili zile tunasema kwamba mikiki mikiki, umeona mikiki mikiki ya
Ndio. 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 Mikiki mikiki. Ndio.
Ndio.
Ujauzito, kwenda pale, yani na tabu mbalimbali ambazo anapata mama wajawazito.
Ndio.
Mungu awahifadhi mama zetu.
Amin, amin, amin.
Yani kusema kweli, unakuta huyu mtoto inaweza ikapelekea si kupata tu hiyo kansa, bali pia inawezekana ikapelekea hata kifo, kwa sababu tu ya kwamba ameolewa wakati ukiwa mdogo sana.
Ndio. Sasa nikukate papozee hapo, papozee hapo.
Naam.
Tupate mapumziko, tukirejea na tutaendelea hapo afu nikudi kwako mtazamaji wa Africa TV2 ambao unafuatilia ndege hii ambayo imeanza kuruka tangu hapa mida ya saa 1 kwa huku kwetu Sudan na huko nyumbani saa 2 mpaka kufika hapo tamati, Allah atakutujalia.
Naam.
Basi acha tupate mabu break mfupi ya kinga hii ya afya, then tukirejea tena rubani wako nitaenda kuipaisha hii ndege mpaka kufikia hapo hapo. Nazungumzia East Africa, nazungumzia muda huu ambao tumeweza kupangiwa. Basi tupate break mafupi, tukirejea tena tuendelee na show yetu.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu ambayo imejaa amani, salamu yetu ya sisi wana wa Islamu. Kwa hapo ulipo unazungumzia yule yoyote ambaye anazungumzia lugha ya Kiswahili duniani, manake Africa TV tunahudumia takriban watu milioni 1 dunia nzima, wale ambao wanapata kuzungumza lugha hii ya Kiswahili. Popote ulipo, basi salamu hii kufikie katika ndege hii ya kwetu sisi ambayo tunaenda nayo ya Kinga na Afya. Upo na rubani wako Muhammad Kwepu, ni kuweza kukufikishia au kuelimishana katika masuala mazima yale yote yanayohusiana na swala zima na afya. Leo mada yetu ya ipo mezani ni athari za tamaduni kiafya. Athari za tamaduni kiafya. Tupo na daktari Dr. Ali Rashid Hamadi kutoka nchini Tanzania, pia yupo nchini Sudan kama kimasomo, anazungumzia katika chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika. Naam, tumetoka kuzungumzia daktari katika swala zima la ndoa za utotoni, ukapata kuzungumzia ni swala zima yanayopelekea kansa, na nikakusimamisha kwa sababu ya break fupi ambayo tumepata kuipata. Sasa hapo hapo kabla utaendelea, lakini naongezea swali juu yake. Kuna hali au tamaduni zetu sisi kama sisi nazungumzia watu wa Afrika, kuna ndoa za kurithishana.
Naam.
Hizi ndoa za kurithishana nazo mnazizungumziaje nyinyi wana wa afya? Ni tamaduni zetu, lakini nyinyi mnazizungumziaje?
Naam.
Maana yake nyinyi tukusoa, lakini kwa hili naomba mtupe faida kwa ndoa za kurithishana.
Naam. Ndoa za kurithishana si ndoa nzuri, si ndoa nzuri kwa sababu ni ndoa ambayo niseme asilimia kubwa unakuta hakuna utayari wa wahusika, yaani mume na mke.
Ndio.
Sasa unakuta mwisho wa siku, na mara nyingi anayoonewa zaidi inakuwa ni mwanamke. Mara nyingi ambao kesi nyingi ambazo tumejaribu kuzisikia ni upande wa mwanamke. Sasa unakuta Si nzuri. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke anakuwa yuko stressed, anakuwa na mawazo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yani ni hatari sana katika afya yake, kwa sababu mawazo peke yake inaweza kumpelekea matatizo mengi sana na maradhi mengine ambayo hata kawaida hivi ingekuwa ni si rahisi kupata, basi angepata kwa sababu tu ya mawazo. Kama tunavyoamini kwamba mawazo yanapelekea vitu vingi sana katika afya ya mwili wa binadamu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa tukiangalia zaidi katika swala zima la ndoa za kurithishana, inavyohitajika hasa ni kwamba kila mmoja awe radhi, kila mmoja ameridhia. Ni kwamba upande wa yule mke ameridhia, na si kwa kulazimishwa, si kwa kulazimishwa. Mtu awe ameridhia mwenyewe, unaona, ndio hapo ndio ifanyike.
Ndio.
Lakini jambo la muhimu zaidi pia ni kwamba lazima watu wakapime kujua afya zao, kwa sababu huwezi jua yule mwanamke ana tatizo gani na yule mwanamke hawezi jua huyu mwanamume ana tatizo gani.
Ala.
Haya masuala ya kuvaana vaana tu haya, kwamba kwa kuwa yule ni alofariki ni fulani yangu, mimi nimrithie mke wake, hiyo haipo.
Ndio.
Kwa hiyo kiafya si nzuri, isipokuwa wakifuata taratibu zote za kiafya, watu wakaridhia kabisa, basi hamna tatizo, kwa sababu sisi lengo kubwa ni usalama.
Haipo.
Ila masala ya mtu binafsi mwenyewe ni mwenyewe tena.
Aha.
Tunaheshimu maamuzi ya mtu, tunaheshimu maisha ya mtu, lakini tunathamini afya yake. Naweza nikasema kama hivyo.
Mnaheshimu maneno magumu, mnaheshimu maamuzi ya mtu lakini mnathamini afya yake.
Naam. Afya yake, naam. Kwa sababu yeye akipata tatizo sisi hatupendi.
Bwana. Ndio.
Sisi yani kuona mgonjwa kwetu tunapata tabu. Ndio maana kila siku tunajitahidi kusoma zaidi, kwa watu wanafanya research mbalimbali kwa lengo kuondoa matatizo ambayo yapo katika jamii.
Ndio. Sawa sawa.
Na inshallah itafika hatua hakuna tatizo lolote katika jamii, kwa sababu tunaamini, kwa sisi Waislamu tunaamini kabisa kwamba maradhi yote yanatibika kama Mtume sallam alivyosema, isipokuwa tu nini?
Ndio. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Uzee na mauti.
Na umauti.
Kwa hiyo bila shaka tunaamini inshallah siku moja itafika itakuwa hakuna tatizo lolote.
Mashallah. Mtazamaji wa Africa TV2 namo, hiyo ni heko au nasema ni kongole kwa sisi Waislamu kwamba kupata wanafunzi au vijana wanaweza kusoma elimu hii ya utabibu na kuweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo wanaweza kuamrisha katika fani yao husika. Kwa hilo jamani, wewe kama ukiwa mzazi basi shajihika na hilo na uwezi kumhimiza mwanao katika swala zima la kutafuta elimu. Tunahitaji watu kama hawa wengi sana katika jamii zetu za Kiislamu, kwani nadhani mtaani tunajionea yaliokuwa mengi. Nisiwe na yaliokuwa mengi. Mimi kazi yangu ni kumuuliza maswali na kuweza kutupa elimu siku ya leo hii. Na katika swala zima la ndoa, umetakuelezea ndoa za kurithishana au zinakuwa. Lakini kuna lile swala sasa ambalo tupata kutuachilia uhondo. Mimi kuna kitu kinanifurukuta la sikupata kulielewa, maana yake nilikata tukaenda break.
Naam.
Hili la ndoa hawa binti kwa sema apata saratani ya mlango wa kizazi. Sijapata kuelewa, naomba kidogo kwa ala kalili wanasema Waarabu, kidogo upate kurudia tuifahamu vizuri kwamba maana ni mambo ambayo yana happen katika jamii zetu na masuala. Kwa hiyo inabidi jamii ifahamu na iwe aware kwa hilo.
Tunaweza kusema kwamba pathophysiology, yani nikisema pathophysiology kwamba ni zile taratibu mpaka inatokezea ugonjwa, umeona?
Ndio.
Yani mechanisms zinazopelekea mpaka ugonjwa. Kuhusiana na swala zima la ndoa za utotoni ziko tofauti tofauti, kwa sababu mtoto mdogo maanake anakuta hata mwili wake pia hauko imara kiasi hicho cha kuweza kuhimili vitu vikubwa, kuhimili matatizo mbalimbali, umeona?
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuta unamuozesha mapema na labda huenda yule mtu ambaye unamuozesha hujui. Unajua masala yetu haya ya kitamaduni tunasema, ama ya kawaida kawaida tulivyozoea, unakuta tu mtu anapima tu HIV, biashara imeisha, mambo kama hivyo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini unakuta kwamba mtu hujui sana tatizo gani.
Sawa.
Lakini unaweza yule mtu labda huenda ana michuzi yake amefanya na akapata virus huyu ambaye nilomtaja, ambaye ndio virus mhusika kabisa wa swala hilo la cervical cancer, yani human papilloma virus.
Human papilloma. Cervical. Sawa sawa. Ndio.
Utakuta kitendo cha virus kuwa transmitted kutoka kwa yule mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, yani kutoka mume kwenda kwa yule mtoto ambaye ni mke.
Ndio.
Utafika hatua kwamba yule mke ambaye ni mtoto huenda immunity yake ni ndogo, umeona, Kwa hiyo sasa ikapelekea yule virus kuchukua nafasi, yaani kwamba virus yeye anachukua nafasi.
Samahani daktari. Samahani daktari. TV yetu sisi ni ya Afrika, ni ya wanaongea Kiswahili.
Naam.
Immunity hapo.
Oh, sorry. Immunity niseme kwamba ni ile uwezo wa mwili kupambana na vijidudu, ni immunity, yaani ile nguvu ya mwili kupambana na vijidudu, yaani kitu chochote kinachoingia mwilini.
Ndio. Vijidudu. Mara. Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta huyu virus si mahala pake mwilini, lakini ameingia mwilini.
Ala.
Kwa hiyo mwili unamchukulia yeye kama ni kitu kigeni, sawa. Kwa hiyo sasa mwili unaanza kupambana na yeye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ikiwa hii nguvu ya mwili ni ndogo, basi virus anachukua nafasi na itampelekea yule mtoto kupata kansa hiyo ya shingo ya kizazi.
Ndio. Ndio. Daktari, nakunukuu maneno yako, umesema hakuna ugonjwa ambao unakosa kuwa na tiba.
Naam, sawa sawa.
Sitakuwa nimekosea.
Sawa sawa.
Je, umetaja kutaja hii saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama kutokana na hayo ambao unaweza kuyafanya mengi ya kitamaduni.
Naam.
Je, kuna tiba katika gonjwa kama hilo?
Aha, mimi nishukuru kwanza, nimshukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia naishukuru serikali yangu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba wao wamejitahidi katika swala zima la kuleta chanjo kwa ajili tu ya hiyo cervical cancer.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Chanjo.
Ziko chanjo nyingine, lakini wamelenga hiyo chanjo kwa ajili ya hiyo cervical cancer, yani saratani ya shingo ya kizazi, kwa maana kwamba kuwalenga vijana, kwa sababu gharama za kumtibia huyu mgonjwa mwenye hii saratani ya shingo ya kizazi ni kubwa zaidi. Umeona? Sasa kwa nini basi bora wakafikiria wanasayansi wakakaa chini wakatazama tunafanyaje. Kwa sasa hivi tayari kuna chanjo, yani tayari Tanzania ipo chanjo, na nafikiri tayari ishaanza kushughulikiwa, tayari ni kupelekwa kwa wahusika.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hili mimi nawapongeza, japokuwa ndio kama nilivyosema tupo huku lakini tunafuatilia.
Ndio. Ile nyumbani.
Kwa hiyo naona tunafuatilia nyumbani, tunaona kinachoendelea, nawapongeza, ni jambo zuri sana kusema kweli.
Sawa sawa. Ndio. Ala, basi ipo.
Yes. Kwa hiyo tiba ipo, tusiwe na wasiwasi. Naam. Ila watu tu wanatakiwa, mtu akisha hisi dalili basi lazima amuone daktari. Umeona?
Hapo hapo ndo kwenye mtihani.
Naam.
Jamii zetu wengi sidhani elimu kama hii kuwafikia ni wachache sana. Kwa mfano kama wanaotizama, sidhani kama tunafikia lile lengo la kufikia huko.
Naam.
Nashukuru kwa kuweza kutanabahi na kutueleza swala kama hilo la cervical cancer, na kama alivyopata kutuelezea daktari, anasema japo yupo Sudani lakini anaweza kufuatilia yale ambayo yanaendelea huko nyumbani Tanzania, nazungumzia nchi aliyotoka yeye, hata mimi pia. Sasa kwa namna kama hiyo pata kushukuru, kuna hili ambalo tunataka kulielezea ni katika tamaduni zetu au mila zetu ambazo tunafanya na kila mwaka kwa takwimu na muda huu wa likizo hizi zinazokuwa wanafunzi wapo nyumbani, wako stay, wapo na familia zao.
Naam.
Kuna swala pale mwanzo awali uliweza kulitaja ukaweza kuligusia, lakini kwa uchache, swala la jando na unyago.
Naam.
Hili swala la jando na unyago kiafya, maanake tunakuja kuona kuna wengine wanakuja kufanya hiyo tohara wakishakuwa watu wazima tayari.
Watu wazima, yes, ndio.
Je, kuna umuhimu au yani kuna umuhimu au kutokuwa na umuhimu wa kufanya hilo jambo utotoni na ukubwani?
Umuhimu upo wa kufanya tohara, yani kuondoa hiyo ngozi pale, umuhimu upo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kufanya utogoni ni nzuri zaidi kuliko kufanya ukubwani, kwa sababu mtu ni mkubwa, kwa maana kwamba yani kwanza kile kipindi tu peke yake ambacho kutoka kwa mtoto mpaka huo muda alipofika, yani kusema kweli yupo katika kipindi cha hatari, kwa sababu maradhi muda wote yanaweza kumuingia.
Ndio.
Umeona?
Kwa nini?
Kwa sababu lengo la kuondoa ile maana yake ni kumuondoa yeye kutokana na nini? Na maradhi. Umeona? Sasa unapokuta kwamba huyo mtu kipindi kile unakuta anapata, inawezekana akapata matatizo mengi sana.
Sawa sawa.
Sasa unapokuta katika swala zima kama hilo hapo, lazima watu wafanye tohara mapema wakati akiwa mdogo.
Ndio.
Na sasa hivi ni rahisi, sasa hivi ni rahisi, tunashukuru kila sehemu, kila hospitali zipo, wapo wataalamu ambao wanashughulikia ile swala. Kwa hiyo ningeshauri tu jamii iache haya masuala ya kufanya huko pembeni, watu wanachukua na msituni wapi, kwa sababu kusema kweli si njia salama, kwa sababu pia sisi hatuamini kile wanachokifanya kule, je, kiko salama ama vipi?
Ndio. Sasa.
Kwanza njia wanazotumia katika masuala mazima ya Kumweka mtu anesthesia, nasema ganzi.
Ndio.
Umeona?
Mbona mnatunyanyasa na tamaduni zetu?
Umeona? Sasa hapana, hatuwanyanyasi, ila sisi tunataka kwamba kila kitu kiwe katika njia salama. Umeona?
Ndio.
Unapotumia nyembe ama kisu, kitu chenye ncha kali kwa ajili ya kukata kitu, unakata unasema namtaharisha.
Ndio. Sawa sawa.
Je, hiyo nyembe ni safi? Umeona? Sasa utakuta kwa masikitiko makubwa, inawezekana kutokana na elimu yake anaona wale vijana wote wako salama. Kwa hiyo yeye atatumia ile nyembe kwa huyu wa kwanza, ataenda kwa wa pili, kama hivyo. Umeona? Ama ataona yeye kwa kuosha tu hivi kwa maji inatosha. Kumbe inawezekana kuna tatizo anapeleka kutoka kwa mtu mmoja kwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo njia salama zaidi ni kuchukua vijana mapema, na yani mtu akishazaliwa, mtoto akishazaliwa, basi clinically afuate kabisa clinically mpaka daktari atamwambia basi tunafanya hiyo tahara, basi inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Kuwapeleka Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kipindi chetu ni cha Kinga na Afya, na pata kutuelezea kama daktari mwanafunzi kwa masuala kama hayo. Shukrani kwa hilo. Lakini huyu mtaka kuelezea kwa upande wa kiume, kwa upande wa jando.
No.
Kwa unyago, unyago ni tunasema ni unadili sana na hawa dada zetu au dada zetu wa upande wa kike.
Ndio.
Je, hii ina changamoto gani kwa upande wako nyinyi? Maana sisi tunafanya sisi kama as mila ya kwetu sisi na tamaduni. Kwa upande wako nyinyi kiafya mnaizungumzia vipi?
Kusema kweli katika masala hayo ya unyago si mtaalam sana, sijakwenda kuyatizama zaidi, lakini
Ambao tunaipata female genital material, yani inazungumzia anasema ni nini?
nini?
Unyago ni hao kuna baadhi ya jamii wanafanya kwa keketa, nazungumzia haya neno limekuja ukeketaji.
Yes, sawa sawa.
Ndio.
Labda pointi muhimu ni ukeketaji.
Ndio, ukeketaji.
Yes. Kusema kweli swala zima la ukeketaji si jambo zuri, si jambo zuri kwa sababu ni unamnyima mtu haki yake, unamnyima mtu utu wake. Yeye ni maumbile yake ambayo tayari Mungu amemuumba. Wewe unaenda kumkata. Maana yake ni nini? Maana yake sasa una wewe ndio bora zaidi kuliko yule ambaye alimuumba. Sasa madhara ambayo yanakuja baada ya mtu kufanya ukeketaji ni madhara makubwa sana ambayo labda niusie jamii, hebu jamani tujaribu sana na serikali pia niweze kuambia kwamba waendelee kukemea na kukemea na kukemea.
Ndio.
Kama hivi juzi nimeona kuna mtu amekamatwa na amefikishwa mahakamani swala zima la ukeketaji. Utakuta mtu baada ya kufanya ukeketaji utakuta anapata maumivu endelevu, maumivu endelevu, yani kwamba yeye ana maumivu katika mwili wake.
Ndio. Endelevu.
Umeona? Unakuta mtu hedhi yake pia kina dada haiko sawa, ama ana matatizo katika hedhi.
Sawa.
Unakuta pia anaweza pia ikapelekea matatizo katika uzazi. Umeona? Na pia inaweza ikapelekea kifo katika uzazi, yani anapata ujauzito lakini akapata pia kifo, ama mtoto pia akafariki kutokana tu na kitu kimoja tu kufanyika ni nini?
Ndio.
Kufanya ukeketaji. Lakini pia kitu ambacho
Lakini si ni tohara, lakini wanaume mbona tunafanya tohara na hatu tusafanyie?
hapana, hichi kitu hakipo, yani si kwetu sisi tunasema haturuhusu hicho kitu na ni haramu, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hairuhusiwi wewe mtu unafanya tahara kwa malengo gani?
Mimi nasema ndio.
Na je, unafanya tahara, sisi tumeiruhusu vipi hiyo tahara? Unakuta kwa sisi hapa scientifically tunakwambia hakuna kitu kama hicho, hakuna ukeketaji. Kwa hiyo na tayari serikali inashughulikia hilo swala, mtu yote ambaye anahusika na ukeketaji anakamatwa na anatiwa mikononi mwa sheria. Kwa hiyo si njia nzuri na ni njia ambayo ni hatari sana.
Hayo umesema maumivu endelevu kwa hawa kina dada zetu ambao inakuja kuwakumba. Ile swala unasema endelevu kwamba leo washafanya hiyo tohara kwake kwa baadhi ya jamii ambazo wanafanya hizo, sasa inakuwa kwa vipi yawe endelevu na yasiwe yenye ukomo? Kwa sababu unasema tiba zipo, kwa nini hili lisiwe na kufikia ukomo?
Aha, huyu alofanya tahara, nikisema kwamba ya ukeketaji, maana ndio hivyo.
Ndio, ya ukeketaji.
Nikisema kwamba endelevu haina maana ya kwamba inaendelea kwamba kila siku nini, umeona?
Ndio. Ndio.
Ila inawezekana yakamletea matatizo pia mengine, kwa sababu ukifanya ukeketaji maana yake pia unapoteza damu nyingi. Kwa hiyo maana yake inaweza kuletea matatizo mengine baada ya kupoteza damu nyingi. Lakini pia baada ya kupoteza damu nyingi, maana yake mwili unahitaji damu. Kwa hiyo unaweza ukaleta vitu vingi tofauti tofauti.
Sawa.
Na kutokana na ukeketaji pia, umeona, utakuta maumivu ambayo wanayopata si yafikiri ni ya tumbo, umeona, yani hii sehemu ya chini ya tumbo, umeona, utakuta inawezekana isitokee tu leo peke yake, labda inawezekana leo ikatokea, lakini ikaacha labda kesho, baadaye ikaja kuendelea.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo uendelevu si kama kwamba ndio endelevu moja kwa moja na nini, hapana. Na kutokana na hivyo na jambo lishatokezea, basi inabidi tu mtu amuone daktari ili kujua wanashughulikia vipi. Lakini kusema kweli, nini cha kufanya ni kuangalia chanzo ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima turudi nyuma kwenye chanzo. Hawa watu wote wanaohusika na masuala mazima ya ukeketaji washughulikiwe na wazuiwe. Na kikubwa zaidi ni ufuatiliaji. Ufuatiliaji kuanzia sio tu sasa hivi sana, yani mijini, hapana, ila lazima tuende katika tarafa, vijiji, ndani ndani kutokaangalia watu wanafanyaje. Kuna vitu vinaendelea siri kwa siri na ni hatari sana katika afya ya binadamu.
Jamani, tupata kumsikia miongoni mwa wale nazungumzia wanajiita medical au wanaitwa medical practitioners. Napatia je, najua lugha ya kisomi mimi vishapanda mabua mashua ikafika kwa kwetu Afrika. Ni hawa wanazungumzia watu wa kitabibu akitoa kutuelezea na kutunabahi masuala mazima ya kiafya kama hayo. Basi niamini au nikusihi wewe ambao unafuatilia kipindi kama hichi, kama sio wewe basi hata jirani yako au hata ndugu yako hapo ulipo, basi kama alifanya jambo kama hili basi mkataze, muonye kwamba ni mambo ambayo kwamba sio mazuri. Kinga ya afya ukiwa unaangalia peke yako, basi mpendelee na nduguyo, kwani ni faida kwa jamii yetu sote.
Naam.
Ndio maana Africa TV ya kuletea kinga na afya, na tukaweza kuwaletea madaktari kama hawa na kuweza kutujuza masuala mazima ya kiafya. Usisahau kwa nambari yetu ya WhatsApp napita chini hapo runinga katika huo mkanda, uweze kutumia arafa yako na tutaweza kuisoma hapa hapa live. Kama utakuwa na swali basi kwa daktari yupo, naamini kwamba hakuna kitakachoharibika, yote itaweza kujibiwa na kuwa solved kwa lugha ya kigeni wanasema. Basi kwa hayo mimi naendelea kumuuliza, bado muda unaruhusu, maswali ni mengi sana kumuuliza ili tuweze kujifunza mimi na wewe, kwa sababu tunataka kujifunza yaliyokuwa mengi chini ya kapeti. Tamaduni zetu zinaweza kuathiri sana afya zetu. Bwana, narudi kwako, maswali katika hii tamaduni, athari za tamaduni na kiafya, kuna masuala mazima haya yanaingia hapo ya tumetoka kueleza hizo desturi kadhaa kadhaa hizo.
Naam.
Kuna hili swala la ambalo si mtakuwa mnalifahamu la baadhi ya jamii kwamba vijana wake sasa wa kike hawa hutaka kulishwa sana, yani kulishwa kuweza kukua kiumbo katika swala zima la kuwavutia wanaume. Jamii, kuna baadhi ya jamii wanafanya za kutuza za Kiafrika, East Africa hapo wanafanya. Je, nyinyi mnalizungumzia vipi? Yani kukuza miili yao.
Wao wanakuza miili ya watoto wa kike kwa malengo yao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kama sikosei, malengo yao ni kwamba wapate kuvutia wanaume na waolewe mapema, ili hali wao labda bado ule umri ambao wa kuruhusiwa mtu kuolewa, na sisi kisheria tunafahamu umri ni miaka 18 na zaidi.
Ndio. Ndio. Sasa ndio. Ndio. Sasa.
Sasa manake analetewa vitu, kama sikosei, hiyo walitoa hiyo nakala walitoa watu wa Deutsche Welle.
Ndio. Sasa.
Watu wa Deutsche Welle walitoa hii makala.
Ndio.
Kusema kweli, wao wanahatarisha maisha ya mtoto, kwa sababu yule ni mtoto.
Ya watu.
Kama unamlisha vyakula kwa ajili awe kwamba avutie wanaume, umeona?
Ndio. Ndio.
Na kwa maana hiyo basi, kwanza unamkosea haki yake ya kusoma, kwa sababu mtoto lazima asome.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Cha pili, unamkosea haki yake ya kimaisha.
Sawa sawa.
Wewe unamlazimisha aingie kwenye ndoa na hali ya kuwa bado hajafikia umri wa kuingia kwenye ndoa, kwa kumlisha vyakula anenepe nenepe, umeona?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwamba ndio unaona kwamba kutokana na maana, niseme huu ni ujinga.
Ndio. Ndio.
Kutokana na ule ujinga, si kama neno baya, ni ile mtu kuwa hafahamu vile vitu.
Ndio. Sawa sawa.
Wewe unaona kwamba akinenepa ndio atavutia wanaume, wewe upate pesa.
Sawa sawa. Yes, yes.
Kusema kweli, hii si njia nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamii naomba iache hili tatizo.
Daktari. Sawa sawa daktari, neno moja la mwisho kwa sababu wakati tena ndio ushagonga mwamba. Suluhisho la haya yote kwa jamii.
Suluhisho la haya yote ni kwamba uelewa. Kwanza ni uelewa kwa jamii.
Wale.
Jamii ijitahidi kuelewa, kwa sababu naamini bila shaka serikali, mashirika mbalimbali, Taasisi mbalimbali pamoja na wadau wa afya mbalimbali wanazungumzia sana haya masuala kila kukicha, lakini uelewa wa jamii zetu ni mgumu sana. Kwa hiyo niwaombe jamii ijitahidi kuelewa ile ambayo wanaletewa katika tu kuhifadhi afya zao.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia
Shukrani sana. Muda hauna nalile. Nishukuru sana kwa kuja kututembelea na kuweza kutufahamisha, japo yapo ni mengi sana, lakini kwamba kufikia hapo tushukuru sana, na hata hayo tulipata machache tuweze tukafanya kazi.
okay, na asante sana. Naam.
Nikurudi kwako mtazamaji wa Africa TV2. Leo tulikuwa na Daktari Ali Rashid Hamadi akuweza kutufikishia na kuzungumzia ndege yetu imeweza kutua salama kwa muda huu hapa leo lipo. Basi panapo majaliwa tukutane siku kama ya leo wiki ijayo inshallah katika Kinga na Afya tuweze kujuza yaliyokuwa mengi zaidi. Ulikuwa nami rubani wako wa siku ya leo Muhammad Mkwepu. Basi niseme maasalam wa ila liqa. Alamsiki sana na tunawapenda sana Africa TV. Bye bye. Asalamu alaykum.